Moja tukikurushia matangazo haya kutokea jijini London nchini Uingereza, na mimi ni Simon Mzwanda. Lakini siku ya leo tunauliza, je, ni masharti ya misaada ama tumeamua kumgeukia shetani na kumwacha Mungu? Ni wakati wa Watanzania kupaza sauti ili kukemea tabia za Magharibi. Karibu usikie maonyo haya.
Hatujatanabahika na hili na tushawahi kulitaja kabla ya hapo katika khutba, na nasema hivi kwa wengi wetu bado hatujatanabahika nalo, ni kuwa limetuvamia katika jamii zetu na katika majumba yetu kwa namna ya kushangaza. Nataka leo ukirudi nyumbani, ndugu yangu, uende ukaangalie toys alizokuwa nazo mtoto wako, kaangalie vitu ambavyo kwamba anatumia kuchezea, uangalie, je, viko vyenye nembo kama hii ya rembo? Manake huko ndo wameingia kwa nguvu sana, ili wajengwe wale watoto wetu, mimi na wewe, na mapema kutoka udogoni kuikubali jamii kama hii chafu. Zimeingizwa kwa wingi leo. Katika vitu vilioingia sana ni hii bubble pop it ambazo kwamba zimeingia sana katika jamii yetu, eh? Mtoto analetewa kidude hivi cha kubofya bofya, anacheza, lakini ukiangalia kuna rembo juu yake. Na haikuishia hapo, ikatengezewa pencil case, ikatengezewa kila sampuli ya michezo, ikatengezewa mabegi ya kuendea skuli. Leo mtoto wangu mimi na wewe ndo wanaotangaza jinsia ama jamii kama hii ya LGBT. Mimi binafsi ninayezungumza, naingia nyumbani kwangu napata mtoto wangu ana mkebe ndani kuna rubber band ambazo kwamba zipo kwa rangi hiyo ya rainbow ndani ya nyumba yangu. Namuuliza, hii umetoa wapi? Asema nimenunua kantin. Ukiangalia kantin ni ya skuli inayojiita ya Kiislamu ndio inauza vitu hivyo. Mtoto anaichukua anaingiza ndani ya nyumba, namwambia sitaki kuiona hii katika nyumba yangu. So lazima tuwe makini na jambo kama hili. Zamani tulisema wanalitia kwa nguvu upande wa michezo, eh? Utaona vibendera vya kona ni rembo, sijui shara anaivaa captain ni ya rembo. Sasa watu wamepiga hatua kubwa zaidi. Juzi zimetoka timu kubwa kubwa, nambari zinazoandikwa katika t-shirt ni za rembo. Na ilipojitokeza Idrissa Gana, mmoja katika wachezaji wa PSG ambaye kwamba ni mwenye jinsia ya Senegali, akapinga kabisa na akakataa kuvaa jezi kama hiyo na kucheza mechi kama hiyo, amepigwa vita na ulimwengu mzima. Angalia double standards. Kule upande wa pili, ukija Uingereza, mchezaji wa Blackpool anayejiita kama Jack ametangaza kuwa yeye ni mpenzi wa jinsia moja. Zimetoka karibu timu zote kubwa kubwa katika mitandao ya kijamii zinamshangilia. Namwambia we are proud of you, sisi tunajifakhiri na wewe. Yani anayejitangaza kuwa yeye ni mchafu, yeye watu wanajifakhiri naye na wanamtanguliza na wanampa moyo. Lakini huyu ambaye kwamba hajatamka neno, amekataa tu kuliunga swala hili la LGBT, moja kwa moja amepigwa marufuku kucheza, amewekewa vikao vya maswali mingi. Kwa nini uchukue hatua kama hiyo? Kwa nini ukatae? Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Pengine aweza kumpelekea mpaka contract yake ikavunjwa pia akafukuzwa. Ndo ikhraji yenyewe, akhriju, watoeni. Afanye nini kwenye PSG huyu? Toa. Na la kusikitisha, mmiliki ni Muislamu kutoka Qatar. Yani kila upande inaingizwa kwa nguvu. Kwa hivyo lazima tuwe makini na swala kama hili, na ikiwa ndio masdar ya riziki yake, ndipo pengine anapopata riziki yake pale anapocheza, riziki ambayo kwamba itakufanya wewe ufanye la haramu, riziki ambayo kwamba itakufanya wewe uunge uchafu na haramu, Haina maana riziki kama
Unge mkono uchafu na mambo ya haramu ili tu kwa ajili ya kupata riziki, maana riziki kama hiyo haina maana kabisa kwa maisha ya mwanadamu wala Allah subhanahu wa ta'ala. Bara la Afrika linayo misingi na misimamo, mila na tamaduni zake. Baadhi ya mataifa ya Afrika ikiwemo taifa la Tanzania kushindwa kusimamia misingi na maadili na matokeo yake kuyaacha baadhi ya mambo yaendelee kama mzaha ambayo baadaye yatakuja kutufanya tutumbue usaha. Na ili tuweze kuepukana na majanga haya ya laana, ni vyema viongozi wetu wa dini, wazee wetu pamoja na serikali kuweza kusimamia na kupinga waziwazi, na wawe na hofu ya Mungu na si hofu ya mwanadamu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.